Kuelekea siku ya leo. Habari?
Bwana safi, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Salama, nawaona King Soloka mnapambana na mpo hapa na ninyi leo
Kabisa. Kabisa. Kama unavyoweza kujua wanakuambia tarehe 25 ni ya moto na ndio kama hivyo unavyoweza kushuhudia.
kabisa. Leo ni siku ya kihistoria. Unajua sisi ni waandishi wa habari na waandishi wa habari kuna muda inabidi ueleze vitu vizuri ambavyo wamefanya watu fulani. Kwa hiyo kuna namna inabidi lazima tuwe karibu sana na hizi timu kwa sababu hizi timu ndio zilifaa sisi tuwepo pia. Kwa hiyo tukikaa nyumbani ina maana hatujaonyesha support. Leo ni siku ya kihistoria kwa sababu Yanga anachukua ubingwa wa tatu mfululizo, ubingwa wa 30 sasa, ni bingwa wa kihistoria kwa upande wa Tanzania, lakini Afrika Mashariki na Kati Young Africans ndio timu pekee ambayo imesheheni makombe kweli kweli. Msimu huu Yanga amechukua ubingwa huku akiwa na michezo mitatu mkononi. Sasa hivi wanachopambana ni kumtafutia Aziz Ki kiatu. So lazima wapongeze kwa jitihada walizofanya. Yote haya yaliyofanyika kwa Yanga ni kwa sababu ya uongozi thabiti. Wao wanasema good leadership, partnership ya uongozi wa Young Africans imekaa vizuri, chemistry imebalance, kwa maana kwamba kila mmoja anajua anafanya nini, lakini pia uongozi wa chini ya GSM, kwa maana Engineer Hersi Said amekuja akibadilisha mtazamo wa Young Africans tofauti kabisa na misimu kadhaa iliyopita. Yanga ya Yusuf Manji ilikuwa Yanga bora sana. Yanga ambayo ilichukua makombe mfululizo mara 4 kama ambavyo Simba alichukua, lakini haikuwa kipindi cha kidigitali, kwa hiyo hakukuwepo na hii promotion ambayo unaiona kwa sasa, lakini pia haikuwa ni Yanga ya biashara kama ilivyo kwa sasa. Unajua Yanga imeshakuwa biashara tena kwa sababu ukiangalia kwenye platform za social media zao Young Africans wanaingiza pesa. Ukiangalia namna ambavyo brand ya Yanga inajitangaza kwa sasa, Yanga wanaingiza pesa nyingi sana kwa wadhamini mbalimbali wanajitokeza kuja pale, tofauti kabisa na kipindi cha nyuma ambapo Yusuf Manji alikuwa mwenyekiti, kwa hiyo alikuwa na hela inapatikana na kipindi kile mawe ilikuwepo. Kwa hiyo sasa hivi ni wahisani ndio wao wanapambana na timu yao. Ukitaka kujua hilo, Young Africans wameondoka wachezaji bora sana msimu ulioisha. Mara baada ya wachezaji wale kumaliza project ambao walikuwa nayo na makocha wale waliondoka wote, kwa maana aliondoka Nabi ambaye ndio kocha mkuu aliwafikisha Young Africans hatua ya finali Confederation. Akaja akaondoka Milton Nionov, kocha wa makipa ambaye alitoka Simba baadaye akaenda Young Africans. Akaondoka Helmi Guldich, kocha wa viungo pale. Akaondoka mtaalamu wa video pale. Wakaja akaondoka kina Cedric Kaze kama kocha msaidizi, akaenda Namungo nakumbuka. Wakaondoka wachezaji kama Mayele, wakati huo Faisal alishaondoka, Yannick Bangala, Juma Shabani. Watu wakajua Yanga imeisha pale. Lakini Engineer Hersi Said ana ubongo mkubwa sana. Akasema ni kweli tukikaa vibaya tutatetereka, na iko wazi kwa sababu huwezi ukaondoka benchi la ufundi lote la maana likaondoka alafu ninyi mkasurvive. Na wakati kuna mifano ipo upande wa pili, Simba wao waliondoka Chama na Miquissone tu, timu ikapoteana mpaka leo wanapambana kutafuta nafasi ya pili. Kwa hiyo yeye alituliza akili akasema ili tufanikiwe lazima tutafute kocha mwenye kariba ya mataji Afrika, kocha mwenye winning titles, lakini kocha ambaye ana spirit ya upambanaji, kocha ambaye atakuja kuadopt mazingira haraka sana. Akamwangalia kocha huyu sasa hivi Gamondi, akaleta kocha makipa, kocha wa viungo huko pale. Watu hata majina yao hawajui, lakini cheki kazi iliyofanyika. Wakaleta wachezaji kina Pacome Zouzoua, akamleta Yao Kouassi, Max Nzengeli mpia, kina Joseph Guede. Wakaleta wachezaji ambao wanakuja kuleta ushindani mpya. Yanga ile pale haijatetereka, lakini zaidi ya yote ni kwamba Yanga wanaingia hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Miaka 25 Yanga hajawahi kuinusa hatua makundi, lakini wanaenda hadi hatua ya robo finali. Kwa nini? Ni uongozi thabiti, uongozi wenye transparency, accountability kwa maana uwajibikaji, lakini pia na kuwa engage pia mashabiki wao. Unajua Yanga ndio timu pekee ambayo imewaweka mashabiki wao karibu, tofauti na vilabu vingine. Kwa nini? Wamekuwa wakiwa consider kwenye baadhi ya event mbalimbali. Supu sijui nini, mara supu ya Yanga wanaenda kunywa supu. Ukishasikia tu supu ya Yanga, mapipa wale watu wanapiga supu. Sawa? Oh, sijui nini Yanga, hawa hapo mashabiki wanahusika sasa hivi kwenda kusajili wanachama mikoani. Rafiki zangu kina Mwalimu Yanga wao wamesafiri mikoani kwenda kutengeneza kuongeza idadi ya mashabiki wa kujisajili kidigitali. Mwalimu huyo, lakini kina Kevo, Kevin Mramba hawa wametembea sana, kina Meida Yanga, kina Godi Yanga, hao ni watu tu ambao ni mashabiki ambao waliaminiwa, walipewa ile trust kwamba nyinyi mmefanya kazi nzuri. Sasa kwa sababu mna ushawishi sasa hivi tumewa brand, nendeni sasa mikoani mkawasajili na wengine ili tuweze kuongeza mapato. Wanasafiri mikoani, wanalala huko, wanaheka heka kweli kweli. Sasa angalia namna ambavyo viongozi wana engage na mashabiki wao.
Wana mwenyekiti wa kamati ya wanachama ambaye yeye anahusika direct na vitu kama hivyo. So wana watu wabunifu, wana Ali Kamwe ambaye ni afisa habari, kina Privadinho ni mkuu wa kitengo cha digital pale Yanga, kina Alwatan Abdulaziz ambaye yeye ndio yuko kwenye upande wa content, kwenye kutengeneza maudhui na mambo mengine kadha kadha. So Yanga wamekamilika, na juzi wamemwongeza rafiki yangu anaitwa Mu. Unamfahamu eh? Mu Vibe, vibe la picha yule mwamba. Mu Vibe naye wameongeza pale kwa ajili ya masuala ya content tu. Sasa ukikusanya yote hayo ni kutengeneza Yanga ya kisasa, kwa sababu Yanga ya kisasa inakuja kutokana na masuala mazima ya digital platform. Ukiangalia National Ahli ndio wanaongoza Afrika sasa hivi, wana followers milioni 10 kwenye account ya Instagram, sio? Wanafuatia Simba Sports ya Tanzania. Sasa Yanga ukiachana na hao followers wote, followers wanakupa kitu gani? Unaingia Yanga wana majarida, Yanga wana app yao ambayo inawapa pesa. Yanga sasa hivi wana vitu vyao, wana media yao, wana kila kitu, sio? YouTube inaingiza pesa. Yanga ndio wanaongoza kwenye top 5 ya vinara ambao waliingiza watu wengi sana, waliotazamwa sana ni Young Africans. So wametengeneza kila idara. So haya mafanikio waliopata ni kutokana na uongozi wa Yanga, wachezaji bora kabisa, na leo hii wanasherekea, ni siku yao ya kufurahi.
David Basal na niliuklatuchota Chama hususan na Young African, unahisi atakuja kupata namba kwa moto uliokuwa Young African au na yeye anakuja kuanzia benchi tu?
Ndio. Ningeondoka bila kuuliza hilo swali, bila shaka inawezekana labda leo mtakuwa mjafuatilia mitandao yangu ya kijamii. Chama Clatous acheze popote, Chama akosi namba. Unajua there is only Chama in this country, eh? Yaani Chama ni mmoja. Kuna wachezaji wengine wote ambao tushawahi kuwaona kwenye nchi ya Tanzania, lakini Chama ni mmoja. Kwa sababu gani? Chama ndio yuko kwenye top 10 ya viungo wafungaji bora mpaka sasa hivi kwenye CAF Champions League. Ukiangalia yuko pale na kina Tresor Mputu. So achana na hizi current performance yake, current form ya Simba na vitu kama hivyo, lakini Chama still bado atakuwa Chama tu, kwa sababu Chama haja drop, ile drop ni klabu yake. Huwezi ukawa umesajili rundo la wachezaji ambao pengine hawana msaada, alafu wewe mwenyewe bado ukaona pia. Ukitaka kujua Chama ni bora, kila mchezaji ambaye atasajiliwa kwenye nchi hii kwa sasa wa kigeni anayecheza position moja na Chama lazima atafananishwa na Chama. Kwa nini? Chama amewazidi mbali sana. Misimu mitatu minne aliyocheza ligi ya Tanzania ameonyesha kiwango bora sana, lakini pia amejitofautisha na wengine, sio? Azizi alikuja hapa akafananishwa na Chama. Pacome Zouzoua amekuja akafananishwa na Chama, and still Chama is there. Na wale wenyewe wachezaji wakubwa kama kina Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, wao wanamappreciate Chama. Unajua kuna wakati wanaenda kucomment pale, Aziz Ki wana comment kwenye page ya Chama, anawaambia unafanya kazi nzuri. Chama ana comment kwa Aziz Ki. Wale ni wachezaji wakubwa ambao wote wanajua wanatafuta nini. So to me, Chama akienda pale Young Africans anacheza tena, anaanza kwenye first 11. Kwa nini? Chama ana uwezo wa kucheza maeneo mawili makubwa kama inside number 10 ambaye ndio playmaker, yani namba 10. Chama ndio eneo lake ambalo analiweza sana. Lakini Chama pia anaweza akatoka pembeni sasa hivi kama left wing au right wing, sio? So kocha anaweza akamconvert Chama hiyo, simama pembeni au simama pale juu. Yani ili mradi tu wacheze mastaa na walete matokeo. Na Aziz Ki anaweza akatokea pembeni na akafanya kazi yake vizuri. So Chama anaweza akacheza na Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Max Nzengeli anaweza akashuka chini akacheza na Khalid Aucho kwa sababu anacheza pia namba 8 mzuri sana yule. Alafu au akatokea bench muda akaanza. So Chama lazima tu mazingira yawepo, Chama acheze. Kwa nini? Ni mchezaji bora sana ambaye ana skill na ana uwezo na ana akili kubwa sana. Mimi leo hii naweza nikadeclare kabisa kwamba Chama na Aziz Ki kuna utofauti. Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaweza kukaba, anaenda kukaba, anarudi, anafanya majukumu mengi sana. Ila Chama ukimsimamisha pale juu kama namba 10, ana utulivu. Hakuna mchezaji wa kumfananisha na Chama katika eneo la mwisho. Utulivu alionao ni mkubwa sana. Quick reaction, reaction zake ni za hatari, za haraka sana. Anajua kunusa hatari. So to me, Chama one of the best midfielders, na hata Yanga wao wenyewe wanalijua hilo. Hawawezi wakamweka Chama bench. Hakuna kumweka Chama bench.
Unaiona Yanga ya moto kiasi gani endapo Pacome, Aziz Ki, Chama pamoja na kina Max Nzengeli wakicheza pamoja?
Oya, kuna watu inabidi kama tu labda ligi ifutwe. Yaani kuna timu inabidi zisiingie uwanjani kwa sababu Chama huyo, Chama unayemuona wewe, sijui unanielewa vizuri. Chama huyo unayemuona wewe, Chama anaweza akacheza nusu msimu akakupa assist za kutosha, lakini Chama ni mtu wa kuamua matokeo. Chama dhidi ya Chama ndo aliyopeleka Simba, unajua hatua makundi mpaka kufika hatua robo finali, Chama amehusika kwa 100%.
Mechi ya kwanza Simba anacheza na Power Dynamo pale Zambia. Simba ashalala goli 2. Kama unakumbuka ile, sio? Goli 2 Simba amelala. Chama out of from nowhere mwamba anakuja anapiga magoli magumu sana. Magoli Chama aliyosawazisha ni magoli magumu sana. Hakuna kiungo anaweza kufunga magoli ya vile. Hiyo ndio ambapo anasema siku zote mchezaji mkubwa huwa anaamua mechi kubwa. Sasa una Chama mchezaji ambaye ni mkubwa anaamua mechi. Ukiangalia experience yake ni kubwa sana katika michuano ya kimataifa kwenye ligi. Ukiangalia work rate yake uwanjani ni kubwa sana. Ukiangalia determination na utulivu wake, ana Aziz Ki ambaye pengine kama hajaondoka ni mchezaji mwenye ubora mkubwa sana, utulivu, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa ku cover distance kubwa. Una Pacome Zouzoua miongoni mwa wachezaji bora. Ina maana kuna timu inaweza ikala goli 11 wakagawana wote kuanzia goalkeeper mpaka forward. Yaani siku nyingine wanaweza wakagawa hata 14 wakala hadi ndio wanaweza wakala hadi wale saidia kipa wale.
Mechi moja hiyo.
Nini wanasema saidia fundi wale watoto wale ball boys. Kwa sababu Chama atataka afunge, Azizi atataka afunge, Pacome oya hivi kuna kwa sababu wale wakifanya high pressing wanakaa pale juu hawashuki chini. Muda wote wako pale juu. Wako tu pale juu muda wote, yani wanakufanya uwe busy. Ukichanganyikiwa unakula goli nyingi sana, 10 ngapi? Na mbaya zaidi ni kwamba Chama anapendwa sana na mashabiki wa Yanga. Hiyo ndio shida inakoanzia. Kwa sababu ogopa mchezaji anatoka anachezea Simba alafu Yanga ndo anampenda sana. Yanga ameshafanya attempt nyingi sana kumtaka Chama, misimu karibia mitatu. Lakini kila msimu anajaribu kugusa, mambo yanakuwa magumu, Simba anaongeza pesa. Awamu hii ofa ambayo Yanga amepeleka Simba ameshindwa kuibiti mpaka sasa. Yaani Yanga amepeleka mzigo mkubwa, alafu Simba akiangalia ule mzigo mkubwa sana. Alafu Yanga amempa ofa nyingi, Chama anapenda hela sasa hivi. Akiangalia maisha ya kucheza ni mafupi. Miaka 32, age ishaondoka ile, anajua ana msimu mmoja tu wa ushindani. Kwa hiyo pale Young Africans ofa waliompa ni kubwa. Kama atasalia Simba, Chama hatasajiliwa tena Young Africans. Huu ndio msimu wake wa yeye kwenda kuchukua pesa Yanga. Kwa sababu kama ataendelea kusalia pale Simba, it means kwamba hataweza tena kusajiliwa tena Young Africans kwa sababu muda wake utakuwa umekwisha. So ni mchezaji mkubwa, akachukue pesa kwa sababu sio ajabu Simba ameshawahi kutoka wachezaji wakubwa, ametoka huko akaenda Yanga, unakumbuka wewe. Ametoka Ngasa Young Africans akaenda Simba, sio? Ameenda Azam akaenda Simba. Wachezaji hao wakubwa na wataja mimi. Ametoka Bistambwe Simba akaenda Yanga, si ndio? Wachezaji wengi tu wametoka toka. Haruna Niyonzima ametoka Yanga akaenda Simba, si ndio? Baadaye akarudi Bernard Morrison toka Yanga akaenda Simba. So Chama asiogope kwamba eti akienda Yanga pale ufalme wake labda utashuka. Hapana. Chama alishatengeneza jina lake, jina liko pale na aina ya uchezaji wake ni tofauti na wachezaji wengine. So Chama is still there, atakuwa pale bado. Yeah. Asante sana.